Kuna vitu vinakuingiza kwenye madeni kila siku, lakini haujui ni vitu gani. Kila mwezi una madeni, kila muda una madeni, madeni hayakuishi, lakini pia fedha haitulii. Sasa, unajua ni vitu gani vinakuingiza kwenye madeni kila siku? Unajua ni nini unatakiwa urekebishe ili utoke kwenye madeni kila siku? Nisikize kwa makini. Matajiri na watu wenye fedha duniani wana hii mbinu na hawataki kumwambia mtu yeyote. Mbinu gani hiyo? Wanajua hivi, maisha ya mwanadamu yanabezi kwenye siku moja anayoishi, sio kwa mwezi mzima. Ndio maana katika nchi zilizoendelea, mfano kama Marekani, Uingereza, Canada, Australia, ni nchi ambazo zinamlipa mtu mshahara kwa saa au kwa siku. Kwa nini? Kwa sababu wanajua maisha ya mtu ni siku moja, sio mwezi. Sasa wewe, chanzo kikubwa cha kuingia kwenye madeni kwa sababu una kipato kimoja tu cha mwezi. Swali, kama una kipato cha mwezi, utawezaje kuishi ndani ya siku moja? Mind you, ukiishi mpaka siku 30 zikifika, siku 30 hapa nyuma unakuwa na madeni ya dukani, madeni ya umeme, madeni ya nini, si unakuwa. Kwa hiyo ukifika mwisho wa mwezi ukipewa kipato chako cha mwisho wa mwezi au kikipata, kinaanza kukava vitu ambavyo ulishavitumia umesahau. Mpaka unasikia uchungu kulipa. Na ukivilipa vile vitu vyote, ile hela inakuwa haitoshi tena kuishi maisha. Kwa hiyo inabidi uazime sehemu uendelee. Umeona? Kwa hiyo kipato cha mwezi ni chanzo kikubwa cha wewe kuendelea kuwa na madeni au kuendelea kuwa masikini. Sasa, ni formula gani matajiri na watu mashuhuri duniani wanatumia? Wametengeneza vipato aina tatu. Nataka na wewe ujifunze kutengeneza vipato vya aina tatu. Kipato cha kwanza ni kipato cha siku. Kipato cha siku ni kwa sababu maisha sasa hivi yalikofika ni kwamba hata ukikaa nyumbani hivi utatumia hela, utaingia gharama. Kwa hiyo hauwezi kukwepa gharama unless upate kipato cha siku. Na kipato cha siku usipate shida. Inaweza ikawa hata ni 1000 kwa siku unapata au 500. Ni nyingi sana kwa sababu ile 500 kama una matumizi ya 3000 kwa siku, at least imesogeza mahali. Ili kipato chako cha mwezi kinakuja kina cover vile ambavyo havijakamilika. Shida sasa hivi kipato chako cha mwezi kinafanya kila kitu. Kwa hiyo kinachoka au kinaisha. Lakini kama unapata kipato cha siku, okay? Kikafanya kitu cha siku kwa hatua ndogo, kipato cha mwezi kinakuja kinamalizia. Kwa hiyo haijaanza zero, imeanzia somewhere. Kwa hiyo cha kwanza matajiri wametengeneza kipato cha siku. Utaona wanauza ice cream kila siku. Utaona wanauza magazeti kila siku. Utaona wanauza sijui chakula kila siku. Utaona wanauza sijui mafuta kila siku. Kwa sababu gani? Wanataka kila siku kipato kiwepo. Kipato cha pili ambacho unatakiwa utengeneze ndio hicho ulichonacho cha mwezi. Kwa kipato cha siku, kipato cha mwezi. Kipato cha mwezi kazi yake ni kukava yale ambayo yamepelea kwenye kipato cha siku, lakini kukava yale ambayo yanafanyika ndani ya mwezi. Ajira ni kipato cha mwezi. Sijui kuna kazi ya consultation ni kipato cha mwezi. Kuna coaching session kipato cha mwezi. Wewe ni kocha, wewe ni mshauri, wewe ni nani, kipato cha mwezi. Hichi kina cover ile siku. Kwa hiyo kama sasa hivi ulivyo hapo, fikiria namna kupata kipato cha siku kwa sababu cha mwezi unacho. Lakini kuna kipato cha tatu ambacho matajiri wanacho mara kwa mara wanakitumia, ni kipato cha robo mwaka, miezi mitatu. Kipato cha robo mwaka au kota anyo ni kwa sababu, mfano, hichi ni kipato kipi? Ni kile kipato ambacho assume sasa hivi unaenda kulima mahindi. Hawezi atoa ndani ya mwezi au ya siku, tasubiri baada ya miezi minne au miezi mitatu. Hicho kipato hakiwezi, utakuwa na madeni kila siku. Utakuwa na madeni kila siku, utakuwa unanuniwa dukani, unadaiwa kila mahali, unadaiwa kwa sababu wewe kipato chako ni cha miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo hivi vipato vyote lazima uwe navyo: kipato cha siku, kipato cha mwezi na kipato cha robo mwaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahitaji yako ni ya siku, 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 lakini una mahitaji mengine ya mwezi, lakini una mahitaji ya miezi mitatu. Mfano, ada za watoto ni miezi mitatu, kodi za nyumba ni mwezi mwezi au miezi mitatu, sijui kuna marekebisho ya nyumbani, furniture na nini, miezi mitatu au mwezi au mwaka. Lakini kuna daily basis, umeme uwekwe, sijui watoto wale, sijui kuna vitu, kuna daily basis. Kwa hiyo ukitaka kutoka katika madeni, jitahidi uweze kutengeneza kipato cha siku. Kipato cha siku ni chukua hata karanga, mpe mwenye duka, mwambie uze hizi, ukipata faida mimi naomba kila siku akupe hata 100 100 au shilingi 100. Funga kama mama unafungaga ubuyu unaweka dukani, mandazi pika dukani, pata kipato cha siku. Huo ni mfano. Kama huwezi kupika mandazi usinunie. Kipato cha siku, pata cha siku, pambana cha mwezi, cha miezi mitatu. Utaweza kutoka kwenye yale madeni. Madeni yanasababishwa kwa sababu unapata kipato kimoja kinalemewa. Maisha yako yanaishi kwenye siku.
Moja. Hata kama unataka kwenda kufanya kazi mahali, mwambie wale kuajiri hivi, naomba unilipe kwa siku. Utaweza kuyamudu maisha vizuri sana kuliko ulipwe kwa mwezi. Najua kuna wengine hawezi kumudu kwa siku, utafeli maisha. Lakini kama unaweza, weza. Kama huwezi, usiweze.